Ni Julai 30 mwaka 2017, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa saba. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Tutakuwa na magazeti mawili katika kipindi hiki cha MCL Magazetini. Tunalo gazeti la Mwananchi, lakini pia tutakuwa na gazeti la Thecitizen. Kwa kwanza kabisa tutaanza kufanya uchambuzi kwenye gazeti hili la Mwananchi. Mwandishi mwandamizi wa Mwananchi Kelvin Matandiko anatuletea ni kitu gani hasa ukipata nakala ya Mwananchi utakutana nacho.
Ya, asante sana Tumaini, kama ilivyo ada katika nakala ya gazeti lako la leo, gazeti la Mwananchi. Habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na ombi la DC. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Geita, amemuomba naibu waziri anayehusika na masuala ya sanaa kuto kuzindua filamu ambayo inahusiana na Magwangara. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini amemzuia kuzindua hiyo filamu, na kama unavyojua mkoa wa Geita una mgodi mkubwa wa GGM. Lakini habari nyingine ambayo unaweza ukaipata katika gazeti la leo ni pamoja na sakata la kujiuzuru kwa madiwani katika wilaya ya Hai. Hawa ni madiwani watatu ambao kama utakumbuka walijiuzuru hivi karibuni katika wilaya ya Hai na kutoka chama cha Chadema. Lakini sasa utata umeibuka wa barua zao za kujiuzuru. Lakini pia kuna stori nyingine ya tatu, hii ni stori ambayo imetokea nchini Kenya. Huyu ni naibu rais wa Kenya, William Ruto, amevamiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana, na inasemekana watu wasiojulikana hao wamewazidi nguvu maafisa usalama ambao wanamlinda nyumbani kwake. Sasa kwa undani zaidi wa habari zote hizi tulizokuandalia kwa leo unaweza kuzipata katika nakala yako ya leo ya gazeti la Mwananchi.
Asante sana Matandiko kwa uchambuzi huo wa gazeti la Mwananchi. Hivi sasa tunaligeukia gazeti la Thecitizen. Mwandishi wa Thecitizen Deogratias Kamagi, yeye anatuambia ni kitu gani hasa kimejiri kwenye gazeti. Tumsikilize Kamagi.
Gazeti lako la Thecitizen kama ilivyo ada, Jumapili ya leo imesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na uchaguzi wa nchini Kenya, ambapo mgombea wa urais kupitia chama cha upinzani Bwana Raila Odinga amewaahidi wa Kenya kwamba endapo atashinda uchaguzi huo basi atatatua kero zote za kibiashara zilizopo kati ya nchi ya Kenya na Tanzania, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli ni rafiki yake. Sasa kupata undani wa habari hii, jipatie nakala kwa gazeti la Thecitizen. Habari ya pili ni kuhusiana na masuala ya afya, ambapo wataalamu wa afya hapa nchini wamekosoa utafiti uliofanywa na Waingereza ukionyesha utaratibu mpya wa matumizi ya dawa za antibiotic. Sasa kujua wamezungumza nini hao wataalamu wa afya, wamekosoa kwa mantiki ipi, jipatie nakala kwa gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumapili. Asante.
Mpaka hapo MCL Magazetini hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tafadhali endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Lakini pia tafadhali pata nakala ya magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.